Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Bwana, swala kubwa naweza nikasema kwamba ni kuhusiana na kile kitu ambacho kimeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana kurudi kwa penzi la mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenza bibie Zari the Boss Lady, ambao kiukweli naweza nikasema ni taarifa kubwa kabisa ambayo imechukua upana mkubwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan huku katika Twitter, YouTube, pia vile vile Instagram. Lakini naweza nikasema jambo kubwa hilo swala limekwisha thibitishwa, lakini wambea ndio ambao wanateseka kwa sasa na wanaendelea kuhaha mitandaoni kwamba je, tunaweka wapi sura zetu, na tayari tulikwisha sema kwamba hili penzi haliwezi kufufuka kamwe. Mmoja wa watu ambao wamekuwa wakizungumza mambo mengi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kwa sasa naweza nikasema huenda akawa anawacheka wenzake ambao walikuwa wakipiga porojo nyingi kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz, ili hali kwamba yeye yupo upande wa mtu mzima Simba. Hapa namzungumzia Juma Lokole ambaye kiukweli yeye amekuwa akizungumza mambo mengi zaidi, lakini pia vile vile akijiita kama msemaji wa Instagram pamoja na ndugu yake Mwijaku. Mwijaku tunakumbuka aliwahi kutabiri na kusema kwamba penzi la mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na bibie Tanasha Donna haliwezi kudumu, na alikuwa akisema kwamba mtaachana tu, na mwisho wa siku kweli tulikuja kuona penzi hilo halikuwa na uhai tena, waliweza kuachana. Lakini kwa sasa Juma Lokole ameamua kufunguka na kusema kwamba wamejua kutoaibisha au wamejua kutuumbua wambea, kwa sababu wambea wengi walikuwa wakizungumzia penzi la mtu mzima Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba wawili hao wameweza kurudiana na kila mmoja amebaki akihaha mitandaoni akijiuliza, je, nitaweka wapi sura yangu kwa kile ambacho nilikuwa nikizungumza au kuzungumza mambo mabaya zaidi. Lakini kwa upande wa Juma Lokole naweza nikasema atakuwa na wasanifu wa mbea wenzake, kwa sababu yeye moja kwa moja yupo benefit kabisa, yupo sambamba na hii familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Na hivyo basi wakati mwingine tumekuwa tukiona akipost picha za bibie Zari na kusema kwamba shemeji wa taifa, lakini pia vile vile akisema kwamba Mama T rudi tumekumisi. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba moja ya watu ambao wanaweza kuwa wamevujisha taarifa hizi za kuweza kurudiana kwa mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zari ni Juma Lokole, kwa sababu ni moja ya watu ambao wapo karibu zaidi na mama Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Bi Sandra, lakini pia vile vile ni shosti kabisa na dada yake wa Simba, hapa namsemea Esma Platnumz. Kwa hivyo naweza nikasema taarifa ambazo zinatoka kwa Juma Lokole kwa sasa kuhusiana na bibie Zari ni taarifa zenye ukweli ndani yake, na hivyo basi anaona kabisa kwamba wambea watapata shida, kwa sababu hili swala walikuwa tayari wamekwisha lizungumzia na walikuwa wamelikatia tamaa na kusema kwamba haliwezi kutokea tena. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ni jambo zuri kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuwaonesha wale wote ambao walikuwa wakichonga midomo sana kwamba kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kama yeye Mondi aliamini kabisa kwamba angeweza kudumu na mlimbwende Tanasha Donna ambaye anatokea nchini Kenya, na alisema kabisa kwamba alikuwa na uhakika wa kuweza kumuoa na kuishi naye maisha yake yote, ambapo aliamua kabisa kusema kwamba Tanasha ni mmoja wa watu ambao atakuwa ni mke wake. Lakini mwisho wa siku mipango ya Mwenyezi Mungu ilienda tofauti na vile yeye ambavyo alipanga, waliweza kuachana tena ikiwa ni kwa muda mfupi zaidi tofauti na vile wengine wote ambavyo aliwahi kudumu nao. Kwa hivyo Juma Lokole ameamua kufunguka, na hapa naweza nikasema atakuwa na wasanifu wale wambea wenzake wakubwa kabisa kama akina Juma Lokole, lakini pia vile vile kuna watu kama akina Karima Story na watu wengi zaidi ambao wamekuwa wakizungumzia masuala mazima ya mahusiano ya nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz na bibie Zari. Kiukweli mimi naweza nikasema ni jambo zuri, kwa sababu hii ni couple gold ambayo ilikuwa ikipigiwa au patu siku nyingi zaidi ili iweze kurudiana, na watu walikuwa wakimuombea mtu mzima Diamond Platnumz na bibie Zari, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba hii couple ilikuwa ikifanya vitu ambavyo vilikuwa vina make sense na mashabiki walikuwa wakielewa kila kitu ambacho kinafanywa na bibie Zari, pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz. Kiukweli naweza nikasema ni jambo zuri ambalo mashabiki wameweza kulipokea vyema, lakini pia vile vile kiupande wangu mimi naweza nikasema ni jambo zuri kwa mtu mzima Diamond Platnumz.
Kuweza kufikia makubaliano na mzazi mwenza na kuamua kutulia sasa na waweze kuilea familia yao ambao waliweza kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, ambao ni watoto kipenzi kabisa, na pia vile vile mashabiki wao wanaipenda familia hii, huwezi waambia chochote kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nikiona na nikishuhudia comments nyingi ambazo zimekuwa zikiachwa ndani ya Matukio Online TV na watu wakisema kwamba Matukio kiukweli tunatamani siku moja Zari pamoja na Diamond Platnumz waweze kurudiana, lakini kwa sasa naweza nikasema kwamba mashabiki wa Simba pia vile vile mashabiki wa bibie Zari watakuwa na furaha juu ya swala hili ambalo limetokea. Nini maoni yako? Unaweza ku drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe channel hii, fanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Baki nasi, asante sana.